Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomea faida na maajabu ambayo yanayopatikana katika Suratul Qadr. Ukisikia Suratul Qadr maana yake ni inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Hii ndiyo inaitwa Suratul Qadr. Sasa sura hii wanawachuoni wanasemaje kuhusiana na sura hii? Anasema qala ba'd al-arifina ala uallimuka isma Allahi al-a'zam qultu bala qala iqra'u umm al-Qur'ani was-samadiyatu wa ayatul kursiyyu wa suratul qadr thumma istaqbala al-qibla wadi'u istajaba Allahu du'aak. Wanasema wanawachuoni, qala li baadhi al-arifina, mmoja katika wanawachuoni, huyu mwandishi wa kitabu huyu anasema waliniuliza mimi wanawachuoni waliopita kwamba ala uallimuka isma Allahi al-a'zam, hivi nikufundishe wewe jina la Allah lililokuwa kubwa? Mmoja katika wanawachuoni waliopita anasema aliniuliza hivi, nikufundishe jina la Allah lililokuwa kubwa? Qultu bala, sasa mimi nikamwambia ndiyo, nifundishe jina la Allah lililokuwa kubwa. Qala, basi yule mwanachuoni akasema iqra'u umm al-Qur'an, kwanza soma mama wa Qur'ani, yani suratul Fatiha, alhamdu mara moja, wasamadiyatu, kisha soma na suratul Ikhlas, ndio inaitwa samadiya, qul huwallahu ahad mara moja, wa ayatul kursiyu mara moja, wa suratul Qadr mara moja. Sura ngapi hizi? Alhamdu mara moja, Ikhlasi moja, kisha akasema ayatul kursi moja na suratul Qadr mara moja. Kwa sura nne hizi ukizisoma, akamwambia thumma, kisha baada ya hapo istaqbalul qiblata, elekea qibla. Ukishasoma sura zako hizi nne, hasa elekea qibla, wada, kisha omba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako yoyote. Asema istajaba Allahu duaak, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako. Kwa hiyo ukitaka Allah kujibu dua zako, soma alhamdu mara moja, soma qul huwallahu ahad mara moja, soma ayatul kursi mara moja, kisha soma na inna anzalnahu fi lailatul qadr mara moja, kisha elekea qibla. Ukishaelekea qibla, omba dua zako zozote kwa lugha yako yoyote, istajaba Allahu duaak, Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Hii ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika Suratul Qadr. Lakini faida ya pili anasema waman katabaha, na mtu yote atakaiandika sura hii kwa zafarani, washarabaha, kisha akanywa maji yake, wahabahu Allahu nura fi basarihi, Allah atampa nuru katika macho yake, waliyaqini fi qalbihi, na Allah atatia yaqini, imani katika moyo wake. Sura hii utakapoiandika kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, sawa, kisha maji yale ukanywa wewe mgonjwa wa macho, basi Allah atakupa nuru katika macho yako na atatia yaqini katika moyo wako. Kwa hizi ndo faida na ni fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qadr.
Tumombe Allah tufanye pesi, lakini pia ukihitaji kujiunga katika grupu langu la WhatsApp nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge na grupu la WhatsApp. Zitumie hizi faida ambazo tunazieleza. Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.